Unajua comeback ya Nyashinski vile alitoka majuu, alidrop ngoma inaitwa Now You Know, akasema hata niwache mziki miaka 50 nikirudi bado na wacrush nyinyi. Then akadrop ngoma fulani inaitwa Aminia, akasema that iko watu husema hata heri ungekwamia Ulaya, umerudi wasanii wakaanza kuambiwa retire. Vile Octopizzo alionanga hivyo akasema that Nyashinski si rapper, ati anaimba, of which ni ukweli, Nyashinski ni rap singer. Hebu tucheki hii interview ya Octopizzo.
Msana imba, huwezi ni compare na msana imba man. Mimi ni rapper buda. Buda mimi ni rapper man. Wacha nianze kuimba alafu sasa tuanze kucompare. Ngoma yangu next pia mimi nitakuwa naimba. Octopizzo nasikia unachocha. Juzi umetoka.
Ya hata OG hiyo time alitoanga diss freestyle kwa Nyashinski, akasema that ameresurrect careers za marapa wenye walikuwa wamededi majuu. Alikuwa anarushia Shinski hizo shots 8 years ago. Hebu tucheki hii freestyle ya Kali.
Nilisema the more atabonga juu yangu, the more mi ndapata easy pesa waone. Rap ilikuwa imededi before nikame, na yes ndo medicine ya Esther Wahome. Nimeresurrect career za marapa alikuwa mededi majuu. I guess I unaweza nita icon bitch. Mi na wewe hatuwezi kuwa the same nigga. You overrated like an iPhone 6. Talanta si ujinga, why force it? Alasi umdhia na dai kofe. Marapa si uzima sai wote. Achanga kunipima haitose. Nilisema nita blow wakadai z. Imani yangu nikawekelea kwa Kristo. Sidi nilikuwa na slang walidai free. Jongoma zangu hazikuwa za disco. Kazi siku hizi ni kustand tu ku IG. Nikipopisi beleana kina Rick Ross. Nimechukulia rap kama Tai Chi. Na ngumi zangu pia ni za Klitschko. Jimmy Gait alikuwa analia machozi akidai venye Wakenya wanga wachokozi. I told the nigga bro, you don't gotta cry fam. That's just how it is huko Nairobi. Kama unafanya mziki, make sure umeweka hiyo mtaa yako ndani. Kama ni bono unavaa hizo dashiki, make sure pia umevaa bra hapo ndani.
Yeah, but later Nyashinski na OG walikuja kuwork pamoja wakafanya ngoma kadhaa. Kuna ngoma inaitwa Sifu Bwana, kuna ingine inaitwa Ting, Risk na ingine inaitwa Jitu. Yeah, na by that before nisahau, Nyashinski pia alirushianga Octo Subliminal kwa hii EP inaitwa To Whom It May Concern. Kuna ngoma inaitwa Bluff. Kuna line alisemanga that naona kuna rapa aliisha ako bitter anatweet wasanii watalan. Silly him, calm down, Buddha mini shin, been him since the beginning. Yeah, hiyo shot ilikuwa ya Octopizzo. Hakuna rapa aliisha na anapenda kutweet, huyo ni Octopizzo. Yeah, anyway, Nyashinski ni mnoma but anatusaliti wase wenye tunapenda hip hop. Anafaa tu consider bana. Yeah, anyways, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.